Mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, karibu kwenye show murwa kabisa, show Utatii. Yaani hapa ni show ambayo tunakuletea wasanii ambao amebobea, wasanii ambao yani wanawika tu nchini Kenya, na leo tumekutana hapa kwenye City Stadium. Si mwingine bali anaitwa Arocho, ambaye Arocho unasikia si mchawi. Leo nataka tuambie huyu mchawi ni nani na tuambie huyo kocha wake alikuwa ni nani. Vipi kaka?
Safi kabisa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kuweza kunialika na tupige gumzo.
Hapa ni Rofina TV na karibu tu kwenye Rofina TV. Tunataka tu tuambie wewe mwenyewe unatoka wapi na unaitwa nani na mambo na usanii ulianza lini?
Mimi mzaliwa hapa Nairobi. Nimezaliwa maeneo ya Eastleigh hapa jijini Nairobi. Nimezaliwa katika mitaa ya vibanda. Kijana mzaliwa mwaka wa 76. Alafu kutoka pale nikasonga na kuweza kujiunga na shule ya msingi ya Ainsworth hapa jijini Nairobi. Alafu baada ya pale nikaenda Pumwani High School. Nikawa pale Pumwani High School kwa miaka 4 kabla ya kusonga katika Kenya Polytechnic ambapo pia nilikaa kule kwa muda wa miaka 2 na nusu nikisomea taaluma ya uuzaji ama marketer katika fani yangu. Ndio.
Hii masuala ya mpira ndio ujue uko na kipaji ya mpira, ulikuja kukigundua siku gani na ulianzia academy gani?
Wajua kuzaliwa hapa Nairobi kucheza mpira ilikuwa kawaida. Kwa sababu hakuna lingine, na sasa tumezaliwa katika mitaa ya mabanda. Sasa unajua kawaida ukiwa katika mitaa ya mabanda hakuna kitu ambayo unaweza fanya kando na kandanda. Manake hakuna yani kitu ambacho kinawaleta pamoja nyinyi kama vijana wachanga. So tukaanza kucheza pale Eastleigh. Nikagundua kwamba kidogo nina talanta ya kuweza kucheza. Baada ya pale baada ya kuingia shule ya sekondari nikajiunga na timu ya vijana wa Nairobi. Wakati ule kulikuwa na timu ya vijana wa Nairobi ambayo wale wachezaji wazuri walikuwa wanaungana na timu ya vijana. Sasa nikachaguliwa katika timu ya vijana, nikacheza katika timu ya vijana kwa misimu miwili. Alafu pia nikachezea timu ya taifa ya vijana. Hii ilikuwa ni mwaka 1996 ambapo nilichezea timu ya vijana wasiozidi umri wa miaka 18. Wakati huo tulikuwa na wachezaji kadhaa ambao kwa sasa walinawiri, mchezaji kama Ezekiel Akwana ambaye ndio kocha wa Mathare, tulikuwa naye katika kikosi kile cha taifa. Tulikuwa na mchezaji kama Morris Wambua, kina Brian Okumu ambao sasa wako kule Amerika. Sasa unapata kwamba hii ilinipatia motisha kucheza. Nikaelewa kwamba kutoka katika mtaa wangu wa Eastleigh naweza kuiwakilisha Nairobi na vile safari yangu ilikuwa sana katika timu ya taifa. Niliweza kucheza katika michuano ya jana ambayo ilichezwa hapa, alafu za kirafiki, na baada ya pale basi kwa sababu ya shule singeweza kuendelea sana kucheza kandanda, manake mzazi wangu alikuwa anataka nishughulike sana na elimu. Sasa nikapunguza kidogo kucheza.
Niki Kiswahili chako tamu sana, ulikitoa wapi? Vile tunaelewa pande unatoka ni Nyanza na kidogo watu wetu wa Nyanza Kiswahili si mdomo chao.
Wajua lugha ni kujifunza tu. Sidhani kama kuna yeyote yule ambaye hawezi sema lolote. Unapata kwamba kujifunza na kuipenda lugha ndio ikanifanya nikaweza kuielewa. Mwanzo nikiingia katika taaluma ya habari sikuwa naweza kuwasiliana Kiswahili vizuri. Lakini namshukuru Maulana na nashukuru pia wale ambao walikuwa pale, viongozi wangu katika kikosi cha Radio Jambo wakati kwa tunaianza mwaka 2008. Mkubwa wetu Caro Radul namshukuru sana, maanake ni yeye ndiye aliweza kuni
Hata jana nimeweza kuzungumza naye kwa simu, ako na injury kidogo. Alikuwa ameniambia ukikosa kumtaja interview angekutafuta vibaya sana.
Siwezi kosa kumtaja Caro Radul. Maanake Caro Radul ndio alinibuni, nikitumia neno lile. Aliweza kunipatia nafasi ya kuweza kujieleza na Caro siwezi msahau, maanake ndiye alinitoa katika sikuwa nafahamika. Sasa Caro alipokuwa wakati huo Radio Jambo ilipoanza, yeye ndiye alikuwa mkuu wa kitengo. Sasa akaweza kunisajili katika kikosi na baada ya pale nikaweza kujikuza vizuri. Namshukuru Maulana kwamba nilipopewa nafasi sikukosa kuitumikia nafasi hiyo.
So nikuulize, hii masuala yetu tunapoingia tu upande wa mpira kidogo kabla nirudi kwenye career yako. Tumeona kidogo Unaona timu kama Sudanese ina qualify inaenda kucheza African Cup of Nation, lakini unapata timu kama Kenya imeshindwa kuweza kufuzu. Huenda ukaona upotevu wa timu yetu ya Kenya inaanzia wapi? Wapi mvua ilianza kutunyeshea?
Shida kubwa ya kandanda ya Kenya ni uongozi. Nasema hivi kwa sababu kukiwa na kiongozi ambaye ana maono, ana mapangilio, basi yale mapangilio yataenda mpaka kule mashinani. Na nakumbuka kiongozi ambaye amedondoka Nick Mwendwa alipokuwa anafanya campaign, aliongea vizuri sana na akaeleza Wakenya. Mimi mmoja wale ambao alinishawishi kwamba anaweza kubadilisha kandanda, lakini kidogo aliteleza alipoingia katika uongozi, kidogo labda maono yake akabadilika. Lakini mimi ukiniuliza, tukiweza kuwa na kiongozi ambaye anataka kunufaisha nchi, tunaweza cheza kandanda. Maanake sio kwamba hatuna talanta ya kandanda, tuna talanta. Ukienda mashinani kuna talanta, ukienda kokote tu unapoenda hapa nchini Kenya. Kitu ambacho lazima kifanywe ni kwamba na tutumia lugha ya Kimombo, soccer is by design not by default. Yani lazima kukawa na mpangilio wa kuweza kukuza kandanda, sio tu kwa kushtuka. Maanake unaona wengi wa wachezaji wetu kama Dennis Oliech. Dennis ni mtu ambaye kando na kwamba alizaliwa kule Dagoretti, ni kushtuka tu, alafu akaingia Mathare, akaelekea akaenda. Mtu kama McDonald Mariga ni kushtuka tu. Yani we don't design, hatu design ama hatuundi wachezaji. Sisi huwa tu tunangoja tu kwamba Arocho amechipuka kule Kaloleni, tuende tumchukue tujumuishe kwenye kikosi. Lazima tuwe na mpangilio. Ukiangalia timu kama timu ya taifa ya Ujerumani, walikuwa na mpangilio kabla wachukue kombe la ulimwengu, walikuwa na mpangilio wa miaka 12. Walisajili zaidi ya wachezaji 2000 kote kule Ujerumani, na baada ya miaka 12 wakaweza kuchukua kombe la ulimwengu. Inamaanisha kwamba lazima tukaweza kujipanga ili kuweza kuingia katika dira ya Afrika na ya dunia kikandanda.
Kwa upande mwingine, mimi kwa maoni yangu tu naona labda huenda kuchagua watu wenye wajui mambo na mpira, labda tukichukua mtu kama Dennis Oliech, tuchukue mtu kama wewe, labda huenda akipewa kusimamizi wa soka hapa nchini Kenya inaweza ongeza kitu ndani.
Sidhani, si lazima, sidhani kama lazima mtu awe amecheza. Nitakosana na wengi, sio lazima uwe umecheza, lakini mwanzo lazima ukaielewa. Unajua unaweza kuwa hukucheza lakini unaielewa, alafu pia uko tayari kuweza kufunzwa, uko tayari kuweza kukosolewa, uko tayari kuweza kupewa mawaidha. Shida kubwa ya uongozi ni kwamba unapokuwa kiongozi sasa hutaki kuelezwa, unakuwa kama wewe ndio alfa na ndio omega. Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu duniani. Wanapata. So kupata si lazima tuwe pate kiongozi ambaye alicheza, sio lazima. Kwa mtizamo wangu, kiongozi anaweza kuja tu na awe hakucheza na akaweza kupata mawaidha, mawasia kutoka kwa wale ambao labda wanaielewa kandanda na hatafaulu. Sisemi ati na nitarudia tena, nasisitiza, sio lazima mtu awe alicheza. Maanake inaitwa administration ama uongozi wa kandanda. Kwa mtizamo sio mmoja za kandanda ili kiongozi mzuri. Ndio.
Tuko vile unacheza mpira. Kuna huyu kwa siku kitangalia ni crown test kumliko kocha bado uambie, utuambie nani kocha anakonga ni nani?
Ni ubunifu tu, sio kwamba kuna kocha, ni ubunifu. Kama mwanahabari lazima uwe mbunifu. Na ni kitu ambacho nimejifunza katika miaka yangu 14 ambayo sasa nimekuwa katika redio. Lazima uwe mbunifu ili uweze kuwa tofauti na mwingine. Lazima uwe mbunifu. Ni ubunifu tu. Ndio kuna kocha wangu ambaye alikuwa anajikosoa kosoa na lugha ya Kiingereza, lakini lazima uwe mbunifu.
Wewe ukamtaja jina.
Ni wengi, sio mmoja, ambao labda kidogo walikuwa wanalemewa, na ndio maana nasema kwamba lazima uwe mbunifu katika taaluma ya wanahabari ndio uweze kuwa tofauti na wengine. Mawili, kwanza lazima upende kazi yako. Alafu pili lazima uwe mbunifu ili mtu aweze kujua huyu ni Arocho, huyu ni tofauti, huyu anaitwa Juma, huyu, lazima uwe mbunifu. Na kitu ambacho nimegundua pia katika taaluma hii ni kwamba hakuna yeyote ambaye hawezi kuwa mwanahabari. Hakuna mtu ambaye hawezi, sio kwamba ni kuna wale ambao wamechaguliwa tu kuwa watangazaji, hapana. Uweze kuipenda kandanda, ama kama wewe ni mtangazaji wa riadha ama wewe ni mtangazaji wa masumbwi, lazima uipende taaluma yako kwanza. Ukishaipenda uweze kuijua na uweze kuiboresha. Kitu ambacho kinawaponza wengi ni kwamba mwanzo wanaingia kwamba ukiwa muoga muoga. Hakuna yule ambaye hawezi. Mimi kama mimi Arocho niliweza. Hakuna yule ambaye.
Yule kocha wako mwenyewe unaongelea sasa hivi aliretire bado yuko anasimamia timu yote hapa Kenya?
No, baadhi ni wako kama watatu ambao bado kwenye kandanda. Wawili kwa sasa bado ni makocha katika ligi ya Kenya.
Na pale ndarudia tena ni ubunifu tu pata uwanjani katika nitakupa mfano. Wakati bao linapoingia sherehe ya dunia Kenya kule Lesotho, miaka 6 iliyopita, nilisafiri na timu za kule na tukafungwa 1-0. Wana Lesotho walipiga ile bao ya angaji wao alikuwa anarudia tena. Lazima uwe mbunifu unapo popote unatumia ile nafasi kuweza maneno hizo kama ulivyosema, ile ambayo itakuwa miati yako katika utangazaji.
Leo nimeona kuna zoezi inaendelea, unaweza tuambie labda nini kinaendelea hapa?
Aha, hawa ni
Naona kuna wazee magwiji magwiji hapa hivi, utakuwa unatuambia ni nini inaendelea hapa. Na mbona siku ile uko kwenye hii uwanja ya City Stadium?
ndio. Naam, kuna safari ya timu ya wazee wa Kongo walichezea timu ya taifa wengi wao hapa, mtu kama George Sunguti, mtu kama Jeffrey Oyando, mtu kama Joash Onyango. Hawa ni wale wachezaji ambao walibobea miaka ile na walipewa mwaliko na timu ya taifa ya Uganda. Wale wazee ambao wako kule wanasafiri, na mimi nitakuwa mmoja wao katika safari hiyo kule Uganda tarehe 24, mechi mbili za kirafiki, na pia ni nafasi tu ya sisi kuweza kujuliana hali na kuweza kufahamikiana, maanake ni muda mrefu labda wengine hawajaonana. Ni mazoezi tu. Leo siku ya Ijumaa na basi siku ya Jumatatu safari itaanza, alafu ni safari ambayo itatuchukua siku 6 kule Uganda, mechi mbili, alafu tarejea Nairobi.
Nani kocha wao?
Kocha ni Matano, Robert Matano ambaye ndiye ameingia kwa sasa, kocha mkuu wa timu ya Tusker, na pia tuko na kocha mdogo Musa Otieno ambaye ndiko sasa anafanyisha vijana hawa jana mazoezi. Ni kitu tu ambacho kinatuleta pamoja na kinatukumbusha enzi zetu wakati tulipokuwa tunacheza.
Na hapa Kenya wewe unashabikia timu gani hapa Kenya?
Nilichezea KCB. Mimi ni mchezaji mwaka wa 97 wakati KCB walipopanda kwenye ligi nilikuwepo kwenye kikosi kile. Sasa mimi ni KCB na mbele nyuma, ni kikosi ambacho kilinipatia uhai kwa kandanda. So mimi bado nashabikia timu yangu ya KCB ambayo kwa sasa inazidi kucheza vizuri katika ligi.
Na uliweza kubeba kikombe chochote na KCB?
Hatukubeba kikombe lakini tuliwakilisha nchi. Kuna mwaka wa 98 ama 99 tuliweza kuchukua kombe la wakati ule ulikuwa unafahamika kama Shield, ambapo tuliwakilisha nchi, lakini haikuwa ati ni jambo kubwa sana wakati ule, maanake wakati ule kidogo kandanda ilikuwa imefifia fifia. Sasa ndio timu ambayo bado hadi sasa naifurahikia.
Na sasa tunaporudi tu kwa masuala za hizi local teams za Kenya hizi, tumeona timu kama Gor Mahia ni timu kubwa sana ambayo iko inashabikiwa na mashabiki wengi sana, na pia hii timu FC. Shida huenda ni nini hizi zimekuwa zikididimia zikirudi huku chini, wanapoenda nini hawana hiyo morale nini, wanapiga pigwa ovyo ovyo tu.
Shida ya kandanda hapa Kenya ni mihela. Wajua kugharimia timu ni senti kubwa sana. Kwa mfano hawa ni wachezaji kama 30. Ikiwa kila mmoja utampa 5,000 ambayo labda haitoweza kuwasaidia sana, umetumia shilingi 150,000. Na ikiwa utakuwa unawapatia labda mshahara labda kama 100,100, hiyo ni milioni 1.5 kama sijakosea, kwa watu 15. Inamaanisha kwamba ni mchezo ambao una gharama wa juu. Sasa kwa sasa hapa Kenya hali ya fedha kwa kusema kweli sio tu katika vilabu, hata katika serikali hali ya senti imeenda chini. Na ndio maana hizi timu mbili zinaenda chini. Mimi nakosana na wengi ambao wanasema labda ni usimamizi. Ndio, kama timu kama FC Leopards ina usimamizi mzuri. Mtu kama Shikanda ni mtu ambaye anaelewa mambo ya kandanda. Lakini unapata kwamba kama hakuna senti ambayo inaingia ya kuweza kuikimu kikosi, basi mara nyingi kikosi kitakosa wachezaji, kitakosa ile motisha ya kucheza na kuchangia pakubwa sana matokeo mabovu. Ndio.
Kule nje unashabikia timu gani?
Mimi nasimama na Manchester United. Ni timu ambayo nimesimama nayo kwa muda mrefu sana. Wakati nilikuwa bado nacheza kwanza kabla mimi mchanga nikawa nacheza na hadi sasa basi bado naishabikia kikosi cha United.
Kuchambua chambua tu naona Manchester United wako na wachezaji wazuri.
Wana magujiguji hapo ndani. Huenda shida ni wachezaji ama shida ni kukosa kocha mzuri ama nini?
Ni utulivu ndio bado haujaingia katika Manchester United. Sio kwamba kocha sio mzuri, maanake hata Carrick alipokuwa anatoka unapata kwamba katika mechi tatu kabla kudondoka, Michael Carrick alikuwa amepata ushindi katika hizo mechi tatu. Alipoingia kocha mshikilizi kidogo inayumba yumba, lakini kwa sababu hakuna utulivu. Wajua kandanda ataka utulivu. Utulivu wa akili, utulivu wa senti. Ndio senti ipo, lakini unapata kwamba hawajashikamana, umoja katika kikosi kile bado haijaingiana. Na unapata katika kule wao kutocheza vizuri, unapata kwamba pia wachezaji wanakuwa na hasira zinawaingia, wengine wanaanza matamshi ambayo sio mazuri kwa kikosi. Yote 9 10 ni kwamba United ikaweza kupata nafasi ya kuweza kushikamana na kuwa na utulivu, basi watakuwa wanaanza kupata matokeo.
Huenda shida labda ni Ronaldo.
Sio Ronaldo, sio Ronaldo. Wajua kandanda shida haikuwagi mtu mmoja. Ni nadra sana kupata kwamba shida ya timu ni mchezaji mmoja. Haikui hivyo. Visababu vitakuja, lakini sio yeye.
Sasa nikuulize, naona wewe ni mtangazaji na wewe ni mchezaji wa mpira. Hii career yako ya utangazaji labda unaweza quit. Unaweza sema hii ndio mwisho wangu sasa, nataka kufanya mambo zingine huku nje. Huenda ukakuwa labda utakuwa unaingia coaching ama utakuwa unafanya nini?
Hapana, mimi kando na utangazaji nikiwa nitamaliza kuwa mtangazaji, maanake sioni kama nitakaa tena sana. Sioni kama miaka zingine 10 bado nitakuwa katika utangazaji, maanake ningelipenda pia vijana wengine wapate nafasi ya kuweza kujieleza kama watangazaji. Mimi bado nitakuwa shabiki tu. Siwezi kuwa kocha maanake sijahitimu, sina makaratasi ya kuwa kocha, lakini bado nitakuwa shabiki na mtu ambaye anafuatilia masuala haya kwa undani.
Arocho ni mtu ako na familia.
Naam, niko na familia, niko na wana wanne. Kijana wa kwanza anaitwa Victor, yuko Mombasa University kule. Wa pili anaitwa Alvin. Alvin ni mchezaji mzuri sana katika timu ya Ghost Mulee. Ni baadhi ya washambulizi wake wazuri, na labda katikati mwa mwaka huu amepata mwaliko kule nje, nadhani atakuwa anaenda. Ni kijana bado mchanga, miaka 19, na naona kwamba ni baadhi ya wale ambao watanirithi. Watatu niko na Kensley Arocho. Kensley yuko Strathmore University, ameingia mwaka wake wa kwanza. Alafu wa mwisho anaitwa Jaden Arocho. Jaden Arocho bado yuko Moi Education Center. Jaden yuko darasa la 6. Ndio familia yangu hiyo.
Tukiweka masuala ya mpira kando, tuweke utangazaji kando, Arocho anapenda nini ingine wakati anapokuwa na muda wake tu wa kutulia?
Kando na hayo mimi napenda kulala sana. Mimi ni mtu ambaye sina mambo mengi, sina safari nyingi, sipendi labda burudani sana. Mimi napenda usingizi. Kando na masuala yangu ya kandanda na biashara yangu kando nafanya, na kando na biashara hiyo mimi napenda sana kulala. Ndio.
Haya, unaweza tuchapie tu kapela kidogo vile wewe unatangaza kwenye redio?
Sawa, hamna shida. Ni vile tu sasa wajua studio inaitwaje? Ina ile atmosphere yake. Lakini kutangaza, kwa nini nisitangaze? Labda nikupe kama sekunde 10 ama dakika ya sekunde 20.
Yes, sekunde 10 hivi.
Anachukua kule mpira Musa Otieno anapiga ndefu kule kwenye mstatili, lango la timu ya taifa ya Tanzania. Hatari kule, mpira unaingia kule, lakini goalkeeper anachukua. Dakika 17 ni mechi kati ya timu ya taifa ya Kenya anapiga dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Ni michuano ya kufuzu kombe la taifa bingwa bara Afrika. Mkondo wake wa pili, kumbuka kwamba mkondo wa kwanza ulichezwa kule Nairobi, Kenya walipata ushindi wa bao 1-0, na hii leo hapa Uganda lazima mtu ale muhogo hapo sasa.
Hujani Laduma na ngoja.
Laduma lazima bao ingie. Lazima kuwe na bao. Kama hakuna bao hakuna Laduma.
Nashukuru sana kuzungumza. Ningependa uangalie kamera.
Ndio. Kwanza kwa kijana chipukizi ambaye anatizama runinga hii, unaweza. Wasia wangu ni kwamba unaweza. Mtu asikuambie kwamba uwezi. Arocho kama Arocho anaweza, wewe pia unaweza. Na wewe pia ambaye unatutizama, zidi kusubscribe ndani ya Rofina TV, manake hapa ndipo.